Katika juhudi za kukabiliana na kuongezeka kwa mvutano na vurugu zinazozunguka maandamano yanayoendelea dhidi ya serikali, viongozi wa vijana kutoka vyama mbalimbali vya kisiasa wameitisha mkutano muhimu hii leo ili kuwasilisha msimamo wao wa pamoja juu ya suala hilo. Viongozi wa vijana waliurai upinzani wa Azimio la Umoja kusitisha maandamano hayo, huku wakielezea wasiwasi wao kwamba maandamano hayo yamegeuka kuwa ya vurugu na wala si ya amani tena. Isitoshe, viongozi hao walidokeza hofu yao ya uamuzi wa muungano wa Azimio kutojihusisha na mazungumzo ya pande zote mbili licha ya juhudi za kuwashirikisha katika mazungumzo ya amani. Hili walisema ni kikwazo kikubwa katika kutatua suluhisho la amani kwa masuala yanayoendelea nchini.
Young people? Why are we destroying property? So clearly, that is not the objective. And if it was objective, then if the court suspended the finance bill, why have they not suspended this demonstration? That is the question we are asking. And we are asking our young people, please, let us not be used in this demonstration. Speak about the position that they have within their parties in regards to this. And we are asking the Azimio team that since we cannot be able to have a peaceful demonstration, they should be able to call off these protests.